Kituo cha Plus TV ambacho zamani kilikuwa kinafahamika kama Clouds Plus wameandaa tuzo ambazo wamezitoa kwa wadau wa sanaa lakini pia wasanii ambao wameona kwamba walifanya vizuri sana kwa mwaka jana, mwaka 2020. Sasa hizi ni tuzo ambazo wameziita Plus Awards 2020, ambapo wameeleza sababu ya kwa nini pengine waliamua kutoa tuzo hizi. Sasa wameandika kwenye akaunti yao ya Instagram kwamba kiwanda cha burudani nchini kimeendelea kukua kila uchao. Yapo mengi mazuri yaliyofanywa ndani ya mwaka mzima wa 2020, iwe ni kwa wasanii au wadau wengine wa sanaa. Plus TV tumeyaona na tunaheshimu wote waliofanikisha kuyafanya hayo mazuri yatokee kwenye sanaa kwa kutoa heshima ya tuzo kwao. Tunawavika tuzo vinara wa 2020. Hashtag Plus Awards 2020, hashtag zaidi na zaidi. Sasa nitasoma tu randomly kutokana na wao ambao wameposti vipengele na washindi moja kwa moja, ambapo kwenye kipengele cha kwanza kilikuwa ni best group ama kundi bora la muziki, na hapa walioshinda ni Mabantu, ambapo wamewaandikia maelezo hapa chini. Wakati wengi wakiamini upepo mbaya wa makundi ya muziki nchini kuendelea kuufukuta, Mabantu wanapita katikati ya upepo huo na kuwa prove what wrong. Hakuna ubishi, wahudumu hawa wa bidhaa ya muziki mzuri uliojaa ubunifu wanawahudumia walaji wao kile wanachostahili. Mwaka 2020 umekuwa ni mwaka wa neema kwao kwa kutoa kazi kali za kutosha. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo tunawakabidhi tuzo Mabantu kama kundi bora la muziki wa kizazi kipya nchini kwa mwaka 2020. Hongera sana Mabantu. Hashtag Plus Awards 2020, hashtag zaidi na zaidi. Kipengele kingine kilikuwa ni best choreographer, na hapa aliyoshinda ni Angel Nyigu. Unakumbuka nilishafanya naye interview mwaka jana, alikuja hapa SNS, na wamemwandikia hapa maelezo pia. Jitihada na ubunifu mkubwa aliyouwekeza Angel Nyigu kwenye kazi zake ndivyo vinavyomfanya kusimama kama mmoja wa choreographers bora kwa sasa nchini. Ubunifu kwenye videos, ubunifu kwenye performance na juhudi kubwa anayofanya Angel Nyigu kuhakikisha video na performance hizo za wasanii husika zinakuwa na mvuto kwa watazamaji kwenye suala zima la dancing. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo tunamkabidhi tuzo Angel Nyigu kama choreographer bora nchini kwa mwaka 2020. Hongera sana Angel Nyigu. Hashtag Plus Awards 2020, hashtag zaidi na zaidi. Na Angel Nyigu mwenyewe amekuja kushukuru hapa kwa kuandika shukrani sana, asante na shukuru. Kipengele kingine kilikuwa ni best artist manager ama manager bora wa msanii ama wasanii, na hapa aliyoshinda ni Moko Biashara. Huyu ni manager wa Nandy the African Princess. Of course wameandika maelezo kama kawaida. Moko Biashara amekuwa nyuma ya wasanii wengi ambao kwa vipindi tofauti wamekuwa katika ubora mkubwa wa kikazi nchini. Usikivu, heshima, uelewa na ubunifu katika biashara ndivyo vinavyomsaidia Moko Biashara mara zote anapokuwa nyuma ya wasanii anaofanya nao kazi. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo tunamkabidhi tuzo Moko Biashara kama meneja bora wa msanii wa muziki nchini kwa mwaka 2020. Hongera sana Moko Biashara. Hashtag Plus TV, hashtag zaidi na zaidi. Na Moko Biashara amekuja kushukuru hapo kwa kuandika hii ina maana kubwa sana kwangu, asanteni. Kipengele kingine kilikuwa ni greatest of all time ama msanii bora wa muda wote, na hapa aliyoshinda ni Mr Blue ambaye pia wamemwandikia maelezo, miaka karibu 20 kwenye game katika ubora ule ule, role model wa vijana wengi kufanya wanachokifanya sasa kwenye muziki, kolabo za kunyanyua wasanii zaidi ya 100, young legend, mfalme wa kumiliki majukwaa makubwa, rapa mwenye hits za kuishi milele na milele, Busy Babylon Baisa, Mr Blue. Huenda bado hujawekwa kwenye kiti cha heshima cha muziki wa Bongo Flava, lakini sisi Plus TV 2020 kwa kuliona hilo tunamkabidhi Mr Blue tuzo ya msanii nguli wa muda wote. Hongera sana Mr Blue. Hashtag Plus TV, hashtag Plus Awards 2020, hashtag Plus ni zaidi na zaidi. Kipengele kingine kilikuwa ni best producer ama producer bora, na hapa aliyoshinda ni Mocco Genius ambaye pia wamemwandikia maelezo hapa. Sound ya kitofauti, touch za ladha halisi ya Bongo Flava ni miongoni mwa vitambulisho sahihi vya mtayarishaji wa muziki nchini Mocco Genius. Amepika zaidi ya hits 100 mpaka sasa na tayari amepokea verification ya ubora kwa kufanya kazi na A-list artist wa Bongo Flava mara kwa mara bila kushuka ubora. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo tunamkabidhi tuzo Mocco Genius kama mtayarishaji bora wa muziki nchini kwa mwaka 2020. And of course Mocco naye amekuja kushukuru hapa kwa kuandika shukrani sana sana kwa uongozi mzima wa Plus TV, hii ni kubwa sana kwangu mimi. Kipengele kingine kilikuwa ni best songwriter ama mwandishi bora, na hapa aliyoshinda ni Tommy Flavour Ambaye pia nayo mwandikia maelezo hapa kwamba mwaka 2020 tulizisikia kazi nyingi na nzuri kutoka kwa wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, lakini zipo nzuri zaidi na za kipekee tulizozisikia, na miongoni mwa waliosababisha upekee huo ni Tommy Flavour kutokana na uandishi wake. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunamkabidhi Tommy Flavour tuzo ya mwandishi bora wa muziki wa kizazi kipya nchini kwa mwaka 2020. Au sio? So Tommy ameshinda kwenye kipengele hicho cha mwandishi bora. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Music Video Director, ambapo hapa mshindi ni Director Kenny. Naye pia amemwandikia maelezo hapa, video kubwa na zenye viwango vya kimataifa, ubunifu na jitihada ndizo zinazomfanya Director Kenny leo awe hapa. Miongoni mwa waongozaji wa video kutoka Tanzania ambao wameleta mabadiliko makubwa na kuongeza chachu ya ubora katika video zetu ndani ya mwaka 2020 ni Director Kenny. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunamkabidhi tuzo Director Kenny kama mwongozaji bora wa video nchini kwa mwaka 2020. Na Kenny mwenyewe amekuja kushukuru hapa kwa kuandika thank you so much, ina maana kubwa sana kwangu. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Collabo ama wimbo bora wa kushirikishwa, na hapa wimbo ulioshinda ni I Like It ya kwake Darassa ambayo alimshirikisha Sho Madjozi. Na pia hiyo ameandika maelezo yake hapa kwamba licha ya kuwa ni miongoni mwa nyimbo za mwanzoni kutoka wakati wa changamoto ya COVID-19, hiyo haikuzuia kolabo ya kwanza ya kimataifa ya Darassa I Like It featuring Sho Madjozi kutoboa. I Like It ilifanya vizuri kwa kiasi kikubwa na kumuongezea Darassa mashabiki wapya kwenye muziki wake, huku wimbo huu ukiwa ni kati ya nyimbo zilizotengenezewa challenge kwa wingi kwenye mtandao mpya wa TikTok. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunamkabidhi tuzo Darassa kwa wimbo bora wa kushirikiana nchini kwa mwaka 2020. Kipengele kingine kilikuwa ni Song of the Year ama wimbo bora wa mwaka, ambapo wimbo ulioshinda hapa ni Wana wa kwake Zuchu, na wameandika pia maelezo yake hapa kwamba ladha mpya kabisa kwenye game ya Bongo Flava, akiwa na mwaka mmoja tu kwenye muziki lakini bado hakuacha kuipasua mainstream. Zuchu ametengeneza kati ya nyingi nzuri zilizosikilizwa sana na kupokelewa vizuri na mashabiki. Wana ni moja ya hit songs zilizomweka Zuchu vyema kwenye ramani kama msanii mchanga anayepaswa kupewa sikio la upekee. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunaikabidhi tuzo Wana ya Zuchu kama wimbo bora wa mwaka nchini kwa mwaka 2020. Kipengele kingine kilikuwa ni Best Music Video ama video bora ya muziki, na video iliyoshinda hapa ni Dodo ya kwake Alikiba. Unafahamu video hii modo alionekana humu ndani Hamisa Mobetto, na wameandika pia maelezo hapa ni kwenye marashi ya karafuu na upepo wa bahari, shots za mwongozo wa director Rockshot ndivyo vilivyoongeza mvuto kwenye macho yetu, jumlisha mavazi kila tulipoitazama Dodo ya Alikiba. Moja kati ya video safi zenye ujumbe mzuri pasipo kuchafua maadili kwa mwaka 2020. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunaikabidhi tuzo Dodo ya Alikiba kama video bora nchini kwa mwaka 2020. Kipengele kingine kilikuwa ni Female Artist of the Year ama msanii bora wa kike wa mwaka, na hapa aliyoshinda ni Nandy ama mshindi ni Nandy the African Princess, ambapo wameandika maelezo kwamba amewapa heshima ya kipekee wasanii wa kike nchini kwa kutuwakilisha vyema kimataifa, tuzo kubwa zaidi ya tatu ndani ya mwaka mmoja mikononi mwake, hit songs kubwa back to back zilizopasua anga kumkuza maradufu kwenye muziki wake. Ama hakika Nandy anastahili. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunamkabidhi tuzo Nandy the African Princess kama msanii bora wa kike nchini kwa mwaka 2020. Hongera sana Nandy. So msanii bora wa kike ameshinda Nandy hapo. Kipengele kingine kilikuwa ni Male Artist of the Year ama msanii bora wa kiume wa mwaka, na hapa mshindi ni Harmonize, ambapo pia wamemwandikia maelezo yake hapa kwamba albamu yake ya kwanza iliyosikilizwa zaidi ya mara milioni 10 kwenye digital platforms, kuinua vipaji vipya chini ya lebo yake ya Konde Gang, mwendelezo mzuri wa kutoa hits kwa mfululizo, ubalozi wa deals kubwa za kibiashara, kuandaa matamasha yake binafsi makubwa yaliyofanya vizuri. Ama kwa hakika ulikuwa ni mwaka mzuri kwa Harmonize. Plus Awards 2020, kwa kuliona hilo, tunamkabidhi tuzo Harmonize kama msanii bora wa kiume nchini kwa mwaka 2020. So hizi ni tuzo ambazo Plus TV kama nilivyokueleza zamani ilikuwa inaitwa Clouds Plus, wameziandaa na wameziita Plus Awards 2020 ama Plus Awards 2020. Na hao ndio wasanii na wadau wengine wa sanaa ambao wamefanikiwa kushinda tuzo hizi. So hongera sana kwa wote ambao wamebahatika kutambulika na kuweza kupewa heshima hii na Plus TV.
Naamini hata wewe pia utakuwa na mtazamo wako. Unazungumzaje ama unaonaje hili? Share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.